Make this to be your prayer today. Just tell God, mwambie Mungu, sitaki nitoke nikiwa empty. Just talk to God. Mwambie Mungu, sitaki nitoke nikiwa kama nilivyoingia. Just talk to God, talk to God, talk to God. Mwambie Mungu, sitaki nitoke kama nilivyoingia. Mwambie Mungu, sitaki nitoke kama nilivyoingia. Just talk to God. Tell God. Tell God, tell God. Only 1 hour ya kubadilisha the story of your life. I have only 1 hour to change the history of your life. I have only 1 hour to change the history of your life. Just tell God, sitaki nitoke kama nilivyoingia. Just tell God. Reject kuwa mtu wa kawaida. Reject kutoka kama ulivyoingia. Reject in the mighty name of Jesus. Reject in the mighty name of Jesus. Refuse. Refuse to come out empty. Refuse to come out ukiwa empty. Kataa kutoka kwenye ibada hii ya leo ukiwa empty. Father, here we are today, Lord. Here we are, my Father. Here we are, my Lord. Here we are, my Father. Here we are, Lord. Here we are, Lord. Here we are, Lord. Here we are. Here we are, Lord. Here we are, Lord. Here we are, Lord. Here we are, Lord. Your second prayer point, Mwambie Mungu, change my language today. Mwambie Mungu, change my language today. Mwambie Mungu, badilisha lugha yangu leo. I want to come out with a testimony. I want to come out with a testimony. I want to come out with a testimony. Just tell God, change my language tonight. Change my language. Change my language, Lord. Change my language, my Father. Change my language, my Father. Change my language, Lord. Change my language, Lord. Change my language, Lord. Just tell God. Nibadilishie usemi ninapotoka kwenye nyumba hii leo. Nibadilishie usemi. Make that to be your prayer. Speak loudly. Speak loudly. Tamka kwa sauti. Mwambie Mungu, nibadilishie usemi leo. Nibadilishie usemi. Nibadilishie usemi. Orikahoza baya. Mwambie God, change my language today.
Nikurejeshe,
Mwambie God, change my language. Change my language.
nikurejeshe,
In my family, change my language. In my business, change my language. In my career, change my language, Lord.
nikurejeshe,
Pasa kamando.
nikurejeshe,
Pasa kamando. Pasa kamando. Pasa kamando. Pasa kamando.
nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe.
My Jesus, my Jesus, my Jesus.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 nikurejeshe,
I know you as a father. I know you as my good father. I know you as my good father, Lord.
nikurejeshe, nikurejeshe.
The grace I carry today is a grace of changing your situation. The grace I carry today is a grace of something new to come out.
Nikurejeshe. Anasema njoo kwangu.
The grace I carry today, I wish you could understand what I carry today. I wish you could understand what I carry today. I wish you could understand what I carry today.
I wish you could even a little bit, not that much, but even a little bit. In any situation you are, kwenye hali yoyote ulionayo, what you need is the grace of honor. In any situation, kwenye hali yoyote ulionayo, kuna nguvu ya heshima inahitajika. Kuna watu mme experience disappointment. Kuna watu mmetembea kwenye kukataliwa. Kuna watu mmetembea kwenye kukataliwa na ukajiona wewe ni mtu wa kawaida. What I care today ni neema, neema ya heshima. Uwepo wa Mungu unaachiliaga heshima. Uwepo wa Mungu unaachiliaga heshima. Father, I was nobody one day, Lord. I was in the street, Lord, like other boys in the street, like other child in the street. But one day, Lord, ulitokea in my life, ukabadilisha maisha yangu, my Father. Badilisha na maisha yao. Kuna wengine wanaonekana ni wa kawaida ofisini kwao, wengine wanaonekana ni mabinti wa kawaida kwa sababu hawajaolewa mpaka leo. Father Lord, uliowakusudia waolewe tena kwa heshima, ninaachilia hiyo neema kwenye mapaji yao ya uso, neema kwenye mapaji yao ya uso, neema ya ndoa, neema ya ndoa yenye heshima, ndoa zenye heshima. See what is happening kwa hawa. See what is happening. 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 Katara posaya. There are some people here wanaokuangalia, you're just like a normal person, like nobody. Kuna watu wanaokutazama wewe kama mtu wa kawaida. But listen to me today. Listen to me today. Listen to me today. Listen to me today. Kuna vazi la kawaida linaondolewa kwenye paji lako la uso. Kuna vazi la kawaida linatoka. Ninaona vazi la heshima. Vazi la heshima. Once I speak out, inakuwa kwako. Once I speak out, inakuwa kwako. Once I speak out, once I speak out, once I Mens, wanaume, I see, nisikilize mliobeba watoto wa kiume kwenye viuno vyenu. Na wengine tayari mnao watoto wa kiume, na wengine ni wanaume. As long as we're in this house today, I see the power. Ninaona nguvu za Mungu zinagusa wanaume hapa kwa habari ya heshima. I see the grace. Ninaona uwepo wa Mungu unagusa waliobeba watoto wa kiume. Kama una mtoto wa kiume nyumbani au yuko kwenye tumbo la uzazi, if you have a man, uzao wa kiume ulioko tumboni, uzao wa kiume uliozaliwa, I release now. Uwepo wa Mungu achilie heshima. Kuna nyumba ambazo uzao wa kiume haupati heshima. Kuna nyumba ambazo uzao wa kiume haupati heshima. Kuna nyumba ambazo uzao wa kiume hauheshimiki, hauheshimiki, hauheshimiki. Na kuna wanaume wako hapa, hata ufanyaje, nothing's moving, hakuna kinachoenda. I release now. Baraka bashakaba katarabosa korabashakaba koribabasha. Nyosha mikono yako miwili juu. Whenever there is a power, there's a new history, there's a new story. What I need today is a new story. What I need today is a new story ya wewe uondoke nayo. That is what I need today. That is what I need. Nahitaji uondoke na hadithi mpya hapa.
That is what I want. And that is ambition. That is my makarabasa. That is my ambition for all of us today. Wote sisi hapa tuondoke with a new story. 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 I command in the mighty name of Jesus. Kila geti ambalo waga linazuia heshima kwenye maisha yako, ninafungua kila geti ambalo waga linazuia heshima. Ninafungua kila geti ambalo waga linazuia heshima. Nina unlock, nina unlock, nina unlock, nina unlock, nina unlock. Ninafungua, ninafungua, ninafungua in the mighty name of Jesus. Leo nitakiwa nielezee kipengele cha tatu about the power of the name, juu ya nguvu iliyo katika jina katika kushusha matokeo. Lakini nakiskip iko kipengele, tutaendelea nacho next week. We have an emergency. Tuna mwambie jirani yako tuna kitu cha dharura hapa, lazima kifanyiwe kazi leo. Mgeukie basi, mwambie mambo yako asikuchoshe sana kwenye hii dunia, mwambie mitihani ipo. Ephesians, Waefeso 1:5, msomewe chap.
Waefeso 1 mstari wa 5. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
Endelea tena.
Kwa kuwa alitangulia kuwachagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Listen to me very carefully. Biblia inasema kwa kuwa alikwisha kutuchagua. Endelea, kwa kuwa alikwisha kutuchagua. Rudia tena hiyo, kwa kuwa alikwisha kutuchagua.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo.
Aya, nisikilize huku ukiangalia Biblia. Nani aliyetangulia kutuchagua? Ni wewe ulijichagua au yeye alikuchagua? Eh? Kwa hiyo kama yeye alituchagua kwa njia ya nini? Kwa njia ya Yesu Kristo. Yeye alituchagua. Maana yake alikuwa hawezi kuchagua kama hauna vitu linganishi vya kuchagua. Mwambie jirani yako, hauwezi kuchaguliwa kama hakuna vitu linganishi. Kwa hiyo kama yeye alituchagua, na alipotuchagua akahakikisha anamwachilia Yesu Kristo. Kwa nini ametuchagua yeye? Alafu anatupa Yesu Kristo. Anatupa Yesu Kristo ili afanyike kuwa ngao yetu, ili afanyike kuwa egemeo ambalo litabadilisha hatua na hatua kwenye maisha yetu. Muulize jirani yako, wewe uko phase ipi ya kiroho? Uko phase ambayo ukiingia mahali ni wewe unaanza kusense harufu ya mapepo? Au wewe uko kwenye phase ambayo unafika mahali ni mapepo yenyewe yanaanza, manguvu ya giza yenyewe yanaanza kuulizana, huyu naye kafuata nini hapa leo? Muulize jirani yako, wewe uko wapi? Amesema yuko wapi? Sasa jamani, mpaka kanisani pia unadanganya. I want to show you something. Nataka nikuoneshe kitu. Muulize hivi jirani yako, wewe uko kwenye hatua ipi? Kwamba ukifika mahali ni mapepo yanasema huyu naye kafuta nini hapa? Au umefika stage ambayo wewe ukifika na unahangaika sasa. Hey, hapa sasa leo nitanigwa mimi. Yaani hata kabla bado hawajakuniga unaanza kusema unafanyaje? Muulize jirani yako, listen to me, hata mimi nishapita hiyo phase. Ya unafika mahali unaogopa kwa sababu ya harufu yao jamaa watakumaliza. Today I'm not there. Sijivuni, but I'm not there. Sijivuni, Sawa, sijivuni. Ila I'm not there. I'm no longer there. Kwenye stage nifike mahali ni mimi kweli kofia nguvu za giza. Kumbuka, sijajichagua. Ni yeye amenichagua. Na aliponichagua akanitengenezea a lot of kunivunja vunja ili nipate access. That's why mimi nakasirikaga niingie ibadani alafu watu wamekaa kama hawajielewi. Yaani kama mtu anatafuta kijiwe kwamba jioni imefika, wacha nikapumzikie wapi? Kanisani. No, ukijua ya kwamba ni yeye amekuchagua, na alipokuchagua kuna mwanae. Kama Mungu alichukua risk ya kumwachilia mwanae ili aje, Yesu kaja kwa sababu amekuchagua wewe kutoka Rombo. Yesu amekuja sababu amekuchagua wewe kutoka Singida. Yesu amekuja kwa sababu wewe ulichaguliwa. Na alipokuchagua akasema no way out, wacha niachilie mwanangu, lakini naachilia mwanangu ambaye nitampa jina lipitalo majina yote. That's why niliwaambia, kuna siku niliwaambia, sikumbuki kama ilikuwa Jumamosi juma ngapi, nikasema now let us stop to speak about little things. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama tunazungumzia about international safari, basi li passport lako lijae na visa. Kama tunazungumzia about multiple favor, basi uwe na kibali everywhere unapokanyaga. Kwa nini? Sio mimi niliyomchagua. I was nobody in the street. Yeye akanichagua nikiwa mtaani. Yeye tu akatumia neno la Ufunuo 3:11. Tazama nabisha hodi. Can you say this? Yaani ni Mungu alibisha hodi kwangu. Alipobisha hodi kwangu, mimi nikafungua mlango. Kwa mimi sikuangalia ile ngongo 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 akigonga. Mimi nilisikiliza sauti baada ya kuingia ndani. Sababu anasema akishaingia ndani, akishaingia ndani mpaka kwenye kucha yangu, kwenye nywele zako, ni yeye anakuwa sehemu ya kila kitu. Read, soma. Mzee 3:11.
Ufunuo 3:11. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, usije mtu akakitoa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu.
Mzee, mimi nataka tazama na bisha hodi.
Ufunuo 3:20. Tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake.
Anasema hivi, tazama. Sawa, mwambie jirani yako, Mungu anasema tazama. Tazama, ninabisha hodi. Nabisha hodi. Nabisha hodi. I want to show you, sio sisi tuliomchagua. Mwambie jirani yako, sio wewe uliyemchagua. Kwa hiyo kama mimi sijamchagua na yeye akabisha hodi, akaingia ndani, mlango unapogongwa, nisikilize. Mlango unapogongwa hautakiwi kusikiliza ule mkito wa mlango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sikiliza, ukigonga kitu hivi, ukisikiliza hii kelele ni confusion. Lakini ukisikiliza ile sauti na yeye na wewe ukafungua mlango, akiingia ndani, nini kinafanyika?
Na mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Unaelewa ndugu yangu? Wewe kwa nini unaomba kila siku Mungu akupe hela nyama?
Mimi sasa hivi usije kwangu na maombi, sina hela ya chakula. That is childish, ni utoto. Yeye anasema ya kwamba akifungua mlango, nisikilize, nisikilize. Toka lini Yesu akala akapata kisukari? Toka lini Yesu akala akapata goita? Eh? Unajua siku moja niko kwenye zamani, niko kwenye basi natoka Lusaka tunaitafuta Tunduma. Sasa kuna kitu nilikuwa na meditate, sikutaka nilale, nikaagizia Red Bull. Akainuka mtu mmoja akaniambia, unajua hii Red Bull sio nzuri ya afya. Nikamwambia mimi na miaka 23. I'm not below 18. Kwa kama nakunywa hii, najua nakunywa kwa ajili ya nini. Akaniambia, hii mapigo ya moyo yataenda haraka haraka. Nikamwambia, listen to me in the mighty name of Jesus Christ. Mimi sijaumbiwa kuumwa ugonjwa wa moyo. Ikaishia hapo hapo. Yaani nikampangua hapo hapo. Kwa nini? Nisingeipangua hapo hapo. What if kama nyumbani kwetu kuna system ya magonjwa ya moyo ambayo yanakutafutia tu njia ya mtu aongee na wewe kwa njia ya kawaida tu, alafu useme hey, kweli, hey, kweli. Wewe hujaninunulia, hata kama ungekuwa umeninunulia mimi nakubishia. Kwani nilikuomba uninunulie? Huh? Listen to me. Akikuchagua, sauti yake, sauti yake, sauti yake, na yeye kuingia kula na wewe, maana yake, nisikilize, kula na wewe sumu ambazo ziliandikwa kwenye Injili ya kwamba mtakula hiki hakitawafisha. Sio lazima uwekewe sumu ya panya, hata sumu ya maneno, hata sumu iliyoko kwenye majunk food. Kwa sababu gani? Once, hujanielewa wewe. Yaani imagine unakula ugali na samaki, yuko na wewe. Yaani imagine anaishi na wewe. Imagine. Unajua Yesu wakati wanafunzi wanamwambia tufundishe kusali. Tofautisha kusali, tofautisha maombi, tofautisha dua, tofautisha na kusali. Sio vitu vingapi hapo? Mwambie jirani yako, wewe unaombaga nini? Wewe mwambie jirani yako, wewe uko kwenye stage gani? Twende kasi. Ipi? Yesu wakati anawaambia utupe leo mkate wetu wa kila siku, maana yake Yesu anawapa reminder, anawakumbusha ya kwamba every day kili ya kwamba mkate ni haki yako. Lakini sio issue ya mkate ndo ufunge 20 kuomba Mungu akupe mkate. Hey. Praise the Lord. Praise the Lord. Discuss your neighbor. Mwambie wewe ulijichagua, ulichaguliwa. Hallelujah. Okay, swali lingine nikuulize. Ukienda ofisini wenzako wanakuonaje? Uliyechaguliwa au usiyekuwa na mwelekeo? Mwambie jirani yako. Nisikilize, nikwambie kitu leo. Nikwambie kitu leo. Ukija kanisani alafu unasema tu amen, amen, amen. Listen to me. It means katika ulimwengu wa roho hiyo ndio energy yako. Yaani katika ulimwengu wa roho ukisema tu amen, maana yake katika ulimwengu wa roho hiyo ndio nguvu yako wewe ya ukandamizwa, ya kusema tu kanisani amen, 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 amen. Mwambie jirani yako, hiyo ndio capacity yako, ndio uwezo wako ulikoishia hapo. Mimi nakuaga na hasira kwa sababu gani? Yaliyoandikwa mule na Mungu juu yetu ni zaidi Hivi kwa nini leo mtu ukitoboa? Unajua mimi mwenyewe kuna watu, yaani imagine, yaani hata mimi pia kuna watu wanaaminiki napiga piga dili. Yaani mimi kuna watu wanaamini kwamba yule jamaa ana michezo. Sasa najiuliza, mimi ningekuwa na michezo, ningekuwa nakuja kuhangaika kutoka jasho hapa. Eti bingwa, mimi ningekuwa na michezo, ningekuwa kutoka jasho hapa. Mimi nazunguka kama pila humu ndani, nenda huku, rudi huku. Nenda huku, rudi huku. Sikumbuki ni lini nilala kama wewe labda. Sasa tofautisha, unajua kuna mtu ambaye halali kwa sababu ya shida. Yaani kwamba halali kwa sababu gani? Yaani mambo yamemzidia. Hiyo tulikuwa jamaa mmoja akatuambia, yaani mimi sikumbuki. Yaani siku hizi usingizi unaondoka kabisa. Nikamwambia tu usiku na asubuhi na mchana is all about the mindset. It's all about what? Ndio maana ukienda kwenye nchi nyingine usiku ni kama asubuhi. People they are busy. They are. Wewe unasema nimeambiwa na doctor nilale masaa 8. Ulale masaa 8 once you don't have anything. Yaani you don't have anything, basi ukae kwenye huo msalaba. Sababu kama yeye amekuchagua, maana yake anahitaji muda wa mapenzi na wewe. Yaani kwa jamaa anaamini kwa jamaa anapiga, mimi napiga kwenye vichwa kweli. Mmoja akaniambia, bwana tulikuwa tunadiscuss kwamba wewe bwana una uhusiano na Freemason. Nikasema hawa jamaa. Nikamwambia nipeni some few years. Shida yako unaogopa kuwajibu watesi wako. Unakimbilia kwenye status. Vya status waga hakuna anayesoma. Kwanza nikwambie kitu. Saa nyingine ukiposti vijembe kwenye status unajiaibisha. Sawa, kwa sababu ina maana namba moja, ina maana kwamba watu waliona namba zako wote ndio level yako sasa. Yaani wanafikiri kama wewe, wanawaza upupu kama wewe. Kwa sababu gani? Kwa nini umpige mtu kijembe wapi? Learn to answer people. Na kama Mungu alikwambia usiwajibu, keep quiet until ufufuo. Praise the Lord. Praise the Lord. Unaona kama vile unafikiri kama wake wenza. Ukimchoka wewe, kanga imeandikwa, ukimchoka wewe wenzako wanamtamani. Don't waste the time. Bwana Yesu asifiwe. Hii Biblia kuisoma inakutosha, ikabadilisha the story of your life. Yesu alitumwa kwa sababu ni sisi tuliochaguliwa. Kwa kama tumechaguliwa, nisikilize, kama tumechaguliwa, maana yake maisha yetu lazima yalizembo yafananie aliyetuchagua. Kama aliyetuchagua ana kwashakoo ya kiroho, you don't deserve to have kwashakoo ya kiroho. Kama aliyekuchagua anapenda high standard, na hii nitaipiga next week. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri kwa nini leo? Okay, sawa. Yaani kwa nini leo a Christian person akigrow, akiflourish, akistawi, akaonekanika na vitu, watu wanasema kuna nguvu extra anaifanya. Kwa nini? We Christians, sisi wa Kristo wenyewe kwa midomo yetu ambayo kwa kuwa hailipiwi vati, we speak a lot. Ukimsema Mkristo mwenzako kwamba huyu atakuwa katoa kafara, huyu ni Freemason, huyu ni hivi, maana yake hata kama unamwamini Mungu aliyekuchagua, unaua nguvu ya Mungu ndani yako kukustawisha. Mwambie jirani yako, hajakusikia, we muelezee. We muelezee, muelezee, muelezee. Nisikilize. Heshima inakuja kwa maumivu. Mwambie jirani yako, heshima inakuja kwa maumivu. Okay, nilipokuja hapa nikasema the grace I carry ni juu ya nini? Heshima. Do you think ni kitu cha mara moja tu mikulala na kuamka nije hapa niseme Natamka tu neno, alafu uwepo wa Mungu na nguvu zake zinatembea everywhere. Humu ndani kote kulibadilika. Unafikiri kitu cha siku moja? Mwambie jirani yako ni kitu cha siku moja. Jaribu na wewe. Nani anataka nimpe mic? Niko nani nimpe mic? Listen to me. Hakuna mahali ambako Mungu amefunga speed governor kwenye maisha ya watu kama eneo la kuheshimika sawa sawa na yeye alivyokuchagua. Mwambie jirani yako. Mwambie jirani yako. Ndio maana nisikilize, ndio maana watu wengi wakiheshimika wana idadi kubwa ya watu ambao they are against, wako kinyume. Why? Ongea jirani yako. My teaching is very little and then I will speak a word of blessing. Nisikilize. Heshima ya kwanza si hii ambayo inaonekanika nje. Heshima inatengenezwa kwa maumivu. Na hakuna heshima kama hakuna ufunuo kwenye maisha yako. Tell your neighbor, mwambie jirani yako. Ongea naye hajakuelewa, hajakuelewa, hajakuelewa. Yani si Mungu naye anataka olewe aheshimike. Yani kwa mtu anafikiri kuolewa kwake ndio kuheshimika kwake. Can you see the difference now? Kuna mtu anafikiri ya kwamba kuwa na hela ndio kuheshimika kwake. Unaposema kuwa na hela ni kuheshimika, wewe unaangalia external forces, unaangalia nguvu ya nje. There is internal forces. Kuna nguvu ya ndani. Heshima ya nje ukiwa nacho atakukimbilia. Ndio maana kwenye maisha jifunze kutafakari. Ikatokea miaka 20 sina kazi, how can I survive? Kwa sababu yamkini kuna list ya watu wanakuzunguka leo kwa sababu ya heshima ya nje. Na hii heshima ya nje haina guarantee. Mwambie jirani yako, heshima ya nje haina guarantee. Listen to me, listen to me very careful today. Tunapozungumzia uwepo wa Mungu ambao lazima uwe na nguvu za Mungu na jina la Yesu Kristo kufanya kazi kwetu, kwa sisi ambao Mungu alituchagua. Unaweza ukafikiri umekuja tu kanisani out from nowhere. Ni Mungu amekuchagua uje hapa. I'm telling you, ni rahisi Nelson bwana IT ukapigiwa simu ya deal ya IT ukachomoka haraka kuliko unatoa mguu wako umefika nje, Mungu anakuambia rudi ndani, nataka masaa 3 na wewe. Utadebate sana, utawaza hey, acha nimpigie mke wangu kwanza. My friend, your wife is there. Lakini this is God. Unataka kuja nimpigie mke wangu kwanza to discuss. Kwa nini? Mungu kwako haujampa nafasi ya heshima ya ndani, kwa sababu maandiko yanaposema yeye alikuwa mnyenyekevu mpaka mauti ya msalaba, maana yake katika kunyenyekea kwake alikuwa anatembea kwenye maumivu. Katika kunyenyekea kwake alikuwa anatembea katika maumivu ambayo ndani ya hayo maumivu kuna heshima ilikuwa inatafutwa. Ndio maana nimekuambia nisomee Wagalatia 2:2. Ukinielewa leo, mwambie jirani yako, ukimuelewa leo pastor, hautakuwa unamsusia Mungu. Wewe Mungu anawaza tu kwamba amekunyima tu milioni 2 unasusa. Sasa siku tuendelee.
Wagalatia 2 mstari wa 2. Nami nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa, Nikawaeleza injili ile nihubirio katika mataifa, lakini kwa faragha kwa hao walio wenye sifa, isiwe labda napiga mbio bure au napiga mbio bure.
Next week I'll go deeper. Nataka tu hapa anasema nami nilikwenda kwa injili ile iliyofunuliwa. Alivyofunuliwa alipata ufunguo. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kielewe, heshima haiji kwa kula chipsi mayai. Heshima haiji kwa kutafuta ukaribu na walioheshimika. Heshima, nisikilize, leo hata ukawa karibu na watu walioheshimika, kama moyo wako haujapitishwa kwenye maumivu ya wewe kutengenezwa kwa nje, hakuna atakaye kuheshimu. Ndio ile una watu ambao wao wameshaheshimika, lakini wewe ukikaa nao hakuna heshima yoyote ambayo unaigain kutoka kwao. Mwambie jirani yako, mwambie pastor anakufundisha juu ya maisha na kumfurahia huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi hujawahi kuona unakutana na watu ambao kila mtu anamwadmire duniani, alafu namna anavyokutreat, anakutreat katika hali ya heshima ya hali ya juu, si kwa sababu ya muonekano wako wa nje. Anakutreat hivyo, sasa kukutreat kufanyaje? Yaani anakuweka hivyo, anaongea kwa usikivu na wewe kila kitu, kwa sababu ndani yako wewe una heshima ambayo imemvuta na yeye kwa kilichopo ndani yake, mnaongea lugha inayofanana. Sasa listen to me, wale ambao hawakuheshimu, maana yake viwango vyao ni vya chini sana, vya kwako ni vya juu sana. Kwa usitegemee wewe katika kiwango cha hali ya juu ambacho Mungu amekitengeneza kupitia maumivu ndani ya moyo wako, alafu huyu mwingine ambaye bado anawaza sambusa, mtaongea the same language. Ndio maana maandiko yanasemaje? Lazima tuchukuliane. Kuchukuliana ni pamoja na kwamba huyu anakuchukia sana, hakupendi. Si kwamba hakupendi, ana sababu ipi? Levels. Mimi nakwambia leo hii, nisikie ninachokwambia hiki. Nimekiishi hiki na nimekiona kwenye maisha yangu. Kuna watu siku tu uka experience turn around kwenye maisha yako, they won't love you. They won't, nakuhakikishia. Yeye anakuambiaje? Kuna siku wewe olewa sasa. Yaani ile siku tu pale tunapiga pale wa mama rati sijui. Yaani tunapotoka tu ukumbini kuna mtu anakupiga block, sio ya kwenye simu, rohoni. Lo? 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 Alafu unakuta ibada yako ya ndoa sasa kahubiri mhubiri ambaye na yeye sasa yale ambayo atakiwa kufundisha kule anakuambia hapa nje, sasa unaolewa, chagua mashosti, sasa unaolewa. Nisikilize. Mungu akikupa grace ya heshima, anakupa uwezo wa kucontain wanaokuzunguka. Heshima inakuja kwa maumivu. Na watu wengi hawako tayari kulipa gharama. Nisikilize, haijalishi unaombaga mpaka moto unashuka, lakini ikija saa ya Mungu akutengenezee heshima kupitia Kristo Yesu, si kitu cha kawaida. Mwambie jirani yako, si kitu cha kawaida. Nisikilize, narudia tena. Ni rahisi ukatamani mtu alivyo, ukatamani miwani, ukatamani saa. Nisikilize, watu wengi wanatamani vitu vya nje vinavyovutia. Always, siku zote ukutana na mtu mwenye neema anayeheshimika, tafuta neema ambayo imeletwa na uwepo wa Mungu. Nisikilize, hakuna neema kama hakuna msalaba. Kwa hiyo kama kuna msalaba, maana yake kuna jina la Yesu Kristo. Sasa Wewe Yesu mwenyewe hauko proud ofisini kwako kuwalingisha watu na Yesu. Do you think Yesu atakuheshimisha? Mzee jirani yako, Yesu atakuheshimisha? Yesu atafanyaje? Yesu atafanyaje? Yesu atafanyaje? Yesu atakuheshimisha? One day I was traveling. Kwa hiyo nikabahatika kukaa na mtu miongoni mwa watu wanaoheshimika. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa pale. Na mimi niko busy nasoma Biblia. Niko busy nasoma Biblia. Yaani kuna saa nasema Mungu nahitaji utulivu, alafu naona shida za watu. Unajua kuna fulani umemwombea mwaka wa 7 sasa kuna kitu yaani jamani kazi za uchungaji hizi. Sasa kwa daraja ambao tulikuwepo, people they are free to move, they are free to go there na nini na nini. Akaja a certain guy, akaja na familia yake wakanisalimia. Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikapiga jicho hivi nikasema, amina. Sasa wajui nishasahau. Wakaanza kunipa testimonies. Walivyoondoka, nilikuwa naye jirani akaniambia, kumbe kazi ya uchungaji ni dili. Mpaka tunakaa wote huko. Nikamwambia, dili kivipi? Yeye akaanza kunipa experience ya mtazamo ambayo yeye anao. Listen to me. Listen to me. Unakuwa jinsi ulivyo katika heshima yoyote duniani kwenye maisha yako sawa sawa na Mungu alivyojifunua kwako. According to the Bible. Nikamwambia mimi Mungu alijifunua kwangu ni Mungu aliyebeba ukuu wa uzima. Akaniambia how? Nikaanza kumchapa injili. Kwa mpaka tunafika akaagria kwamba Jesus is the Lord. Listen to me very careful. Kuna heshima kwenye maisha yako itakuja ukielewa Kristo Yesu amefunuliwa kwako kupitia jina lake kwa njia ipi? Muulize jirani yako hilo swali. Nisikilize, kwa nini leo kanisa alifurahii mainuko ya watu walioko kanisani? Brother, sister, tuko wote tunalia pamoja. When you see mwingine amepata baraka, celebrate na yeye. Wenye roho mbaya hawapigi makofi, wanawaza. Yaani wenye roho mbaya hawapigi nini? Wanafanyaje? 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 Listen to me, nilipokuwa na meditate about this, nikasema Lord, it is my prayer. Ifike mahali sisi tulio na Yesu, ambaye Yesu, nisikilize, Yesu alijifunua kwa njia ya msalaba, na alipojifunua kwa njia ya msalaba tukapata ufunuo upi? Ndio maana kuna mahali Yesu anaitwa Prince of Life. Kuna mahali anaitwa Prince of Life, anaitwa mfalme wa uzima. Kama alikuwepo mfalme wa Uajemi, yuko na mfalme wa uzima ambaye akikaa kwenye maisha yetu kuna historia zinabadilika. I want you today umuenjoy huyu Yesu na umpige na busu mwa Jesus. Bwana Yesu asifiwe. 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 Wewe hata siku moja nenda kwa bosi wako mwambie boss, tukae vizuri, maana wewe sasa hiyo ni heshima yako Mungu amekupa kwa ufunuo sasa kwamba kuna kazi mbele inakuja ya mshahara milioni 10. Mwambie boss, you have to consider, kwa sababu soon and very soon naona offer ya 10 million. Na unatoka kwenye negotiation boss, alafu unaondoka. I'm telling you, mwenye heshima siku zote katikati ya maumivu kuna mbegu ataipanda. Hujanisikia, hujanisikia, hujanisikia. Hallelujah. Nisikilize. This is my prayer today. Kwamba kuna angles mbalimbali kwenye maisha yetu wametukandamiza kwa sababu hawaoni ya kwamba tuna resemble Yaani tunamfanania aliyetuchagua. Nisikilize, sisi ndo watu pekee tumechaguliwa tukapewa na jina lipitalo majina yote. Are we in agreement? Are we in agreement? Siku nyingine nenda kwenye kabati lako la nguo. Unajua, yaani in the middle of the pain, yaani katikati ya maumivu, mwambie Mungu, hizi nibakishie tu chache kwa ajili ya kumbukumbu, ila mimi nikijiangalia ninafanania zile. Sasa ni shida yako nielewi. Kama unapenda kuvaa, kama unapenda kula vizuri, nenda Shoppers au sijui supermarket gani, tembea mwanzo mwisho, mwambie Mungu, mimi nastahili kuja kununua nyanya paka huku. Au nielewi? Au nielewi? Listen to me. Yesu Wagalatia anasemaje? Kwa ufunuo uliofunuliwa nikapeleka nini? Injili. Manake kwa ufunuo ule alichukua hatua. Nisikilize, nisikilize. Ufunuo aliokuja nao Yesu kupitia mauti ya msalaba ni kubadilisha maisha yetu kuingia katika daraja la uzima. Kwa hiyo maana yake hata aina ya maisha yetu yanatakiwa yafananie uzima. Viwango vya maisha yetu yanatakiwa yafananie uzima. Mimi nakataa wewe kuwa Lazaro. Ninakataa wewe kuwa Lazaro. Hivi unajua ni wewe tu umejiondolea maana kwenye maisha yako. Hivi unajua? Mwambie jirani yako, hivi unajua? Hivi unajua? Hivi unajua Lazaro amekufa. Naitwa Lazaro eh? Alafu Yesu anaambiwa jamaa amedondoka. Yesu he was busy. Nisikilize. Yesu kuna standard. Kuna kiwango alikiweka. Hujanielewa. Kuna ku making a standard, kuna ku make a standard na kuna ku set a standard. Na kuuliza wewe uko wapi? Kwenye kuseti au kwenye kumake? Unahitaji maombi. Nisikilize, ukisema una set, maana yake kuna limitations kwenye maisha yako hauwezi kuzikwepa. Ukisema una make, maana yake unapata access ya power, ya nguvu. Ukishakuwa na nguvu, maana yake hauwezi ukaface any limitation. Yesu hakuseti standard. Yesu hakuweka, nisikilize, Yesu alitengeneza. Hakuweka, alitengeneza kiwango kwamba anaambiwa jamaa ameshadondoka. Yesu anafanyaje? Anaendelea na mambo yote. Yesu anaporudi anafanya nini? Wanamlilia, wanamwambia light ungalikuwapo. Light, angalia kiwango cha heshima. Light ungalikuweko hapa. Wewe kuanzia kwenye ukoo wenu, uwepo usiwepo, matukio yanaendelea, una shida wewe. Yaani uwepo, alafu ukiwepo tena unapewa kuombea chakula. Yaani uwepo ofisini kwenu usiwepo. Yaani wewe safari amekupendelea sana kwenda kuona wagonjwa wa ofisini. Mwambie Mungu hapana. Mimi Mungu kwa ufunuo wa neema ya Kristo Yesu natengeneza kiwango. Hujanielewa? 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 If I was you, ningekuwa tayari nisha kila kinachohubiriwa hapa nishakibadilisha, nikasema in the mighty name of Jesus Christ natengeneza my standard. Unajua wewe shida yako nafikiri kiwango kinatengenezwa kwa kujificha ficha sana watu wasikuone. Nisikilize, kuna saa tu inafikaga. Kama kipindi kile ukiwa una hela sinjai ilikuwa nakuuma sana. Lakini sasa hivi si uko busy, kuna saa pako unajiuliza hivi kwa nini mchana sijara? Kwani hilo tumbo wewe umelitengeneza? Wewe hilo tumbo umeliseti? Si umelitengeneza? Ongea jirani yako. Leo ni introduction. Leo ni nini? Nisikilize tena. Nisikilize tena. Kuna mambo tunaonaga kwa watu.
Tunafikiri hawa wanajivuna. Hawa bwana. Hawa bwana, nisikilize. Ukiwa na Yesu, Yesu alituletea the grace. Neema ipi? Neema ya jina lake kupitia mauti ya nini? Ya msalaba. Next week I'll show you kwamba umaskini tunautakaga wenyewe. I'll show you. Nisikilize, heshima inakuja kwa maumivu. Hivi unafikiri mpaka wale watu wanamfuata Yesu wanamwambia laiti ungelikuwepo? Ndio nimekuambia hii ni hatua ambayo unapotokea mahali popote, nguvu za Mungu zilizobeba heshima kwenye maisha yako zinasababisha watu waone thamani. Yaani wao wajione ya kwamba thamani ulionayo ina heshima kubwa. Ndio maana ndugu zake wanasema hivi, Yesu, laiti ungelikuwepo. Na mimi nakuuliza, ukienda ofisini kwako wanakuona wewe ni punda, kwamba kila kazi unafanya, au wanakuona mtu aliyebeba heshima ya Mungu? Jirani yako unaonekana vipi wewe? Discuss your neighbor. Mwambie usisahau, tazama na bisha. Talk to a neighbor, talk to a neighbor, talk to a neighbor. One day nilikuja hapa nikasikia certain prayer point. Baba, niheshimishe na mimi baba. Sasa nikasikiliza nikasema, Nikafanya kama my sister, bado hujapitishwa. Baada ya kupitishwa, you recall the grace. May God bless you. Bye. Pastor, niombeje? Nikamwambia, sali sio kwa prayer point. Unafikiri kwa nini watu wengi leo wanakwepa aibu, na kwa nini watu wengi wakipata aibu walio wa karibu wanatawanyika? Hivi unajua wanaokukana wewe kwa hali yako ni wengi, ila wakuoneshi kwenye macho. Mimi nakwambia ukweli, mimi nimeishi jamani. Yaani wanaokukana wewe, wanao one day nilipoamua kwamba miguu yangu yote miwili ni kwa Yesu. One of my uncle akaniita, tulikaa kikao cha masaa 3. Anaambia, hiki kuna mahali nimekupa connection. Hii itakupeleka huko. Hii kwanza, wewe baki tu kuwa mlokole wa hobby. Unajua huku na donge nono na jina lako lisafika mahali. Anakuambia hii imefika hapa. Unaona? Alafu kumbuka mimi bado kijana. Hakuna sipendwa kuendesha ameweka kishoka. Sawa? Yaani unajua kwa kipindi kile it was a prestige. It was an honor. Lakini niliporudi nilitembea kwa miguu from Posta mpaka dampo. Unapojua dampo wewe? Yaani nalia ndani. Roho nyingine inaniambia ili ndio tobo toboa umetoka. Hii ndio tobo umefanyaje? Umetoka. Lakini deep down in my spirit kuna ufunuo unanitesa wa mauti ya Yesu na nafasi aliyonipa. I'm telling you, ningeenda kule mimi tungejuliana na watu. When I'm telling you, one day, nowadays is very happy to introduce me na kusema this is the son of my late sister. Yaani mtoto wa dada yangu huyu bwana. Tuko vizuri sisi bwana. Mimi na kinga sichezewi. Anasema hivyo akiwa ananitambulisha. Why? Niliamua kwa maumivu kuacha kilichoonekanika chafaa sana kwa hekima. Kwa nini? Nisikilize. Siku zote kwenye maisha yako, namna ya kutoka mahali kuna determine, ni kipimo cha kule unapoelekea. Ndio maana usipende kuachana na watu kwa vurugu. Ongea jirani yako.
Wewe kwa Mama Juma kodi haukumaliza, hali yako ni tete. Ananyanyasa, ukamwachia mama watu maneno chungu mzima. Wewe kweli kodi ulikuwa hauna. Nani ajuae akikufukuza hapo ukarudi kwenye chumba kimoja? Kurudi kwenye chumba kimoja jamani sio dhambi. Mimi na binti yangu si yuko wapi leo? Alitoka kwenye kazi ya mshahara mkubwa akarudi kwenye mshahara wa chini na wa aibu. Nikamwambia nenda huko huko. Amna baba. Nikamwambia haya. Akanipigia. Mzee nimeamua kwenda. Lakini leo kule kukaa muda mrefu kwa nini? Listen to me. Kuna mahali Mungu anataka kabla heshima haijawa kubwa kubwa akufinye finye, akutengeneze. Sasa wewe unataka tu uamke asubuhi. Wangapi wanamfahamu anaitwa cheetah? Ni cheetah yule mnyama eh? Eh? Cheetah eh? Kwa Kiswahili nini kizuri? Eh? Eh? Eh?
Duma.
Angalia frequency yake ya mbio. Alafu angalia anavyojiadjust. Angalia na muda anaotumia. Listen to me today. Listen to me. This is my prayer today through this teaching. Katikati ya maumivu ulionayo, heshima yako ikatengenezeke. Narudia tena. Katikati ya maumivu ulionayo, heshima yako ikatengenezeke. Katikati ya maumivu ulionayo, heshima yako ikatengenezeke. Kataa kuwa wa kawaida. Nasema kataa kuwa wa kawaida. Nisikilize. Wakati unamwambia Yesu, laiti ungekuwepo, Lazaro asingekufa. Unafikiri wao waliona nini kwa Yesu? That is my question today kwenye maisha yako. Watu wakikuangalia wanaona nini? Muulize jirani yako, watu wakikuangalia wanaona nini? Alikuwepo mke wa Ayubu, alikuwa na mdomo, akamwambia mume wake, kufuru Mungu ufe. Maana yake kuanzia pale, hata kama imeandikiwa tuwaheshimu wake zetu, lakini nakwambia kwa kauli ile Ayubu pamoja alikuwa anajikuna ukurutu hivi, unga unatoka kwenye mwili, alisema Mungu, kama ni bebi mwenyewe ndio huyu aliyeapa kanisani, yamenishinda. Ndio maana mke wa Ayubu akuishi muda mrefu. Ukishindwa kutafsiri ufunuo wa Kristo Yesu ambao umejifunua kwenye maisha yako kupitia nguvu ya msalaba, ni rahisi ukaua kilichomo ndani yako, ukaua muonekano wako kwa ukili wako. Ongea na jirani yako. That is my teaching today. Very simple. Ma deliverance Jumamosi, fagia fagia. Unaenda kwenye interview. Nisikilize, unapoenda kwenye interview, unataka wale watu wakuone nini? Unaenda kudiscuss deal ya biashara kubwa, unataka wale watu wakuone nini? I have son of mine. One day nilifundisha on how to behave unapokuwa na watu. On how to behave. Nikasema hauwezi kuwa na mteja wako anaongea pointi na wewe umeunganishia maneno. Hey, yani nakwambia Harmonize amerudiana naye, nakwambia. Yani nisikilize. Unaona, wewe unatakiwa tu useme ah. Nikamwambia behave. Sio kwamba alikuwa anafanya hayo, nilikuwa namfundisha. Namwambia kwenye corporate world watu hawaoni muonekano wako nje. Ndio maana kuna watu they look ugly. Yani kila saa wamenuna hivi. Lakini unajiuliza kwa nini huyu mtu akiongea watu wanasikiliza? Nisikilize, duniani watu wako so connected na mioyo, sababu mioyo ndio imebeba neema. Praise the Lord. Nikamwambia behave. Leo anasafirishwa na ofisi lake ni begi lake, analipiwa business class, analipiwa VIP, ananipigia tu picha, mzee nakula maisha, na mimi namwambia may God protect you. Why? Nisikilize, huyu nimeomba naye sana, ila nilimpa knowledge ya namna gani ya kuishi kwenye corporate world. Hivi unajua katika watu ambao walikuwa wako so corporate, Yesu.
Hivi unafikiri ungekuwa ni wewe umepigwa kibao, umepigwa, yani ingekuwa ni wewe wanataka kukukamata, alafu jamaa mmoja anampiga sikio, anataka kuja kukamata, si ungesema yes my boy? Yesu alikuwa corporate, akaenda akarudishia nini? Nisikilize, acha kushindana na watu, tafuta nguvu ya kudominate, tafuta nguvu ya utawala. Acha kushindana na watu. Watu wengi wanachukiana. Nisikilize, yoyote aliye mshindani wako lazima akuchukie. Ongea na jirani yako. Wewe pastor anaongea about life. Ongea naye basi, mwambie. Mueleze. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ushawahi kuwaza wale jamaa wanakuja kwa Yesu, mimi nakuhakikishia wanamconsider Yesu kuwa mtuhumiwa. Alafu Yesu anaacha kusapoti wapigwe mapanga, Yesu anarudishia. Yaani wale watu pamoja walimshika Yesu, lakini nakuhakikishia waliondoka na testimony na ushuhuda kwamba Yesu ni mwema. Fika mahali hata wanaokutundika kwa uovu wao na ujinga wao waseme huyu jamaa tunamshughulikia lakini ni mwema. Ongea jirani yako basi hapo. Hii inakuandaa kwa ajili ya nondo ya wiki ijayo na maombezi ya wiki ijayo. Watu wengi sana wamefail kuinterpret heshima ni nini. Mimi nakwambia haya magoti yako haya ndio heshima yako. Nakuhakikishia Mungu wa msalaba. Hivi nafikiri Yesu, nitakueleza wiki ijayo, wakati anasema kila goti kwenye Filipi litapigwa, nao watakiri ya kwamba yeye ni Bwana. Yaani maana yake nini? Kila tatizo litabend. Asingeenda msalabani, matatizo yangebend. Na kwa nini sisi walokole tuko mwisho mwisho kila mahali? Mimi nakataa hiyo spirit. Nakataa hiyo spirit. Nakataa hiyo spirit. Nakataa hiyo roho. Kaheshimike kila mahali. Mwambie jirani yako, nakubariki leo kaheshimike. Mwambie nakubariki leo kaheshimike. Unasema mwambie jirani yako, nakubariki leo kaheshimike. Nikwambie kitu. Mimi nimeona nguvu ya msalaba kwenye maisha yangu. Ndio maana nikija hapa nikiona huko active, moyo wangu unakasirika. Kwa nini? Iko nguvu ya msalaba. Mimi kabla hii mitandao, na mimi sio mtu sana wa mitandao, lakini kabla hii mitandao haijaanza kuwa kwa kasi, mimi nilikwenda kuhubiri mikoani, mtu anakuambia Pastor Bwana asifiwe. Unamwambia umenijulia wapi? Anasema moyo wangu umeniambia wewe ni mchungaji. Sasa najikagua, mbona sijavaa manguo yale makubwa makubwa au mashati ya vitenge? Siku moja, unajua ukiwa kwenye ziki kuna maombi unaomba afu unasahau. Mwambie jirani yako, mimi sinakwambia juu ya maisha haya. Yaani kuna maombi unafanyaje? Ziki nyinyi acheni ziki. Kwa hiyo katika ombi mojawapo ambao niliomba nikiwa katika ziki nikalisahau ni hili. Siku moja niko mahali ninakula, alafu nikasema acha nijispoil. Kwa nikaenda mahali ambako chakula chake pia ni yani ni kiduchu lakini bei yaani ndio nataka unajispoil, unastua minyoo ya tumbo kidogo. Kwa hiyo nikamwambia rafiki yangu mmoja, nikamwambia mtumishi leo na hivi, nikamwambia hata kama gari sina nitafika. Tunapaona kwenye TV panatangazwa, acha mimi niende. Kwa hiyo nikajispoil. Nimemaliza kula. Nasema leteni bili yangu. Sini ukiwa hauna hela bwana, yaani mimi nishagundua ukiwa hauna hela ile menu mwenye hela achaguagi chakula muda mrefu. God atupe hela in the mighty name of Jesus Christ. Achaguagi chakula? Wewe umeona wapi mwenye achagua muda mrefu?
Eti Uncle Ben, eh? Sasa nikapambana kweli, lakini kila nikichagua ngome nagonga 85,000. Hata kile ambacho ni cha nini? Cha kawaida. Nikasema haya bwana, as long as nabakiwa na 2,000 ya nauli, hamna shida, lakini hii laana naivunja in the mighty name of Jesus Christ. Sasa namaliza, namwambia yule jamaa kwa unyonge, namba 2. Anambia, oh brother, kuna mtu amekulipia. Naenda kumshukuru. Anaambia, Mungu ameniambia tu unastahili heshima bwana. Nikamwambia unanifahamu? Akanambia toka nizaliwe sijawahi hata kukuona. Unajua unatamani hata kama ndio ungekuwa una kideti hapo ile 85 ulipie mwingine. Toka siku hiyo nikaondolewa hofu ya kuogopa kutembelea maeneo mazuri. Nazungumzia story ya back then, miaka mingi iliyopita. Nini Mungu alinipa kauso kakuheshimika, mwingine akakulipia, wewe kulipia 85,000 unafikiri kitu kidogo? Nikuulize mpendwa, mtu, yani nikuulize mpendwa, mtu atamjuani? Nisikilize. Wao wana wajomba wa kuwatumainia, wao wana farasi, wana kila kitu. Sisi tuna jina la Bwana. Nisikilize, my prayer today is very simple. From today, nenda ukamwone Mungu akikuheshimisha. That is my prayer. I declare in the mighty name of Jesus Christ. Nenda ukaone Mungu akikuheshimisha ni ele basataraba. In the mighty name of Jesus Christ. Utaenda kwenye interview, mtakuwepo wengi. Wewe hautakuwa na refari yoyote. Ila Mungu huyu ambaye nimekuja kupanda neno lake leo, ya kwamba kupitia ufunuo ule wa mauti ya Yesu Kristo aliachilia grace of all times, neema ya wakati wote itembee na wewe in the mighty name of Jesus. Nisikilizeni. From today, ukienda mahali popote, take this grace I have. Hautakuwa na, yani mapepo ndo atasikia harufu ya uwepo wa Mungu uliobeba. Listen to me, from today popote utakapokanyaga, wewe utabadilisha ratiba nzima. Hujanielewa mpaka hapo? I declare in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Utaenda kwenye kununua vitu, wewe ndio utabadilisha bei, wewe ndio utaweka price tag, wewe ndio utaweka bei. Utaenda kwenye interview, wewe ndio utaweka mshahara wa kulipwa. Nisikilize, kuna watu Mungu ameshawabeba, ameshawapa nguvu sana, ila mmekuwa waoga sana. Nasema kaukabili ule mlima in the mighty name of Jesus. Kaukabili ule mlima in the mighty name of Jesus. Kaukabili ule mlima in the mighty name of Jesus. Kaukabili ule mlima in the mighty name of Jesus. Kaukabili ule mlima in the mighty name of Jesus. Kaukabili ule mlima, kaukabili ule mlima in the mighty name of Jesus. Kaukabili ule mlima. Kaukabili ule mlima. Kaukabili. My fellow men, Mungu wa haki akupe nguvu ya kuitwa mwanaume. Sisi ni vichwa, si ndio? I declare the grace ya kila mwanaume ananisikia sauti yangu right now, kuwa kichwa kwenye lango la fedha, kuwa kichwa kwenye lango la fedha. Listen to me, listen to me. When I was praying usiku, Mungu akaniambia kipindi cha Farao waliua watoto wote wa kiume. Akaniambia sikiza, siku hizi leo, sio kama mimi niko against women empowerment, lakini angalia, most of men wana undergo frustration, wana undergo stress. Why? The spirit ya Farao iliyokuwa inaua watoto wa kiume leo imeamua kuua nguvu za wanaume kwenye kuwa na ability ya kuwa na nguvu kupitia Kristo Yesu kwenye eneo la uchumi. If you are here today and you are man, I bless your hands in the mighty name of Jesus. Nabariki mikono yako in the mighty name of Jesus Christ. Wanaume, hakuna mpango wowote wa fedha utakaofia kwenye mikono yako. Hakuna mpango wowote wa hela wanaume utakaofia kwenye mikono yetu. Sisi wanaume, hakuna mipango ya hela itakayoharibikia kwenye mikono yetu. In the mighty name of Jesus. Hata kama wanaume, historia za nyumba tulizotoka haziruhusu wanaume kuwa na nguvu kwenye fedha, na haziruhusu wanaume waishi kwa muda mrefu. Listen to me today. I release this grace in the mighty name of Jesus Christ. I release this grace ya kukaa kwenye utawala. I release this grace ya kukaa kwenye baraka za fedha in the mighty name of Jesus Christ. Ethos, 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 ethos. Every man who in this house anayetuangalia online, na kubariki kwa baraka za fedha. Ninakubariki kwa baraka za fedha. Ikiwa mama yake Musa alimficha Musa, kwa nini mama yake Musa alimficha Musa? Mwanamke anasimamia kuwa kitu chema. Nisikilize wanaume, katika mambo yenye ubora Yehova atatuficha. Kwenye mambo yaliyo na heri Yehova atatuficha. Nasema kila nyumba ambayo ina uzao wa kiume unaishia kwenye pombe, unaishia kwenye madawa ya kulevya. Kila uzao wa kiume unaoishia kwenye pombe, unaoishia kwenye madawa ya kulevya, unaoishia kwenye uharibifu, nasema uzao wetu utakuwa tofauti. Nasema kila ambaye ana kaka nyumbani, ana baba nyumbani, anateseka na pombe, anateseka na addiction kwa sababu ya ugumu wa vitu fulani, natamka upenyo juu ya wanaume, natamka upenyo juu ya wanaume, natamka upenyo juu ya wanaume, natamka upenyo juu ya wanaume. When I was praying, Mungu akaniambia kipindi cha Farao niliua watumishi wasizaliwe wa kiume. Ndio maana kila wakiwa wanazaliwa walikuwa wanakufa. Akaniambia, listen my son, leo tuna addiction nyingi kwa wanaume. Kuna wanaume wanaonekanika ni wakorofi, wanaonekanika ni wakorofi hawafai, lakini kumbe ni vita ya Farao, ni vita ya mfumo ya kifalme, ni vita ya kifalme ambayo haitaki kuruhusu wanaume waweze kutimiza majukumu yao, haitaki kuruhusu wanaume watimize majukumu yao. I declare today, ikiwa Kristo anafanyika kuwa kichwa, ikiwa Kristo anafanyika kuwa baraka, akatununua sisi kwa damu ya thamani, maana yake mwanaume ana nguvu ya ukombozi, maana yake mwanaume ana nguvu. Nasema kila mwanaume aliyesahau familia yake, nasema kila uzao wa kiume uliyeboshakarapata, natamka ukombozi mkuu leo, natamka ukombozi mkuu leo in the mighty name of Jesus. I feel this in my spirit. Yesu wakati anazaliwa, sijawahi kuona kwenye Biblia uzao wa kike ukiwa unazaliwa alafu mauti itokee, lakini kila uzao wa kiume ulipozaliwa kuna mauti inatokea. Najua majumbani kwenu mna kaka zenu wa kwanza, hali zao ni ngumu. Najua wengine mmeolewa, hali ni tete. Najua wengine mna kaka zenu, mna watoto wa kiume. Kila siku najiuliza, hii hali ya ukame kwa watoto wa kiume itaisha lini? Nisikilize, shetani anapambana na heshima iliyoko kwa wanaume. Ndio maana siku hizi wanaume wengi kuna namna ambavyo kuna heshima fulani. Heshima ni utisho. Kuna utisho fulani ambao adui anapambana sana uondoke juu yetu. Lakini mimi nasimama leo kwenye kizazi hiki, nasema hii haitatufyatua tena, hii haitatupiga tena, haya mambo ya ushoga haitatupiga tena, in the mighty name of Jesus Christ. Nasema hata kama ni mwanamke una watoto wa kike, hii inakuhusu. Everyone who is here, inakuhusu. I declare again before I drop this microphone, leo idadi kubwa ya wanaumwa some diseases siyataji hapa leo, they are men, ni wanaume. Why? Angalia premature death rate ya sasa hivi, nimepitia takwimu, wanaume wengi wanakufa, watoto wadogo wa kiume wengi wanakufa. Why?
The devil is at work. Alijaribu kipindi cha Musa akashindwa, akaondoa wasiokuwa na hatia. Akajaribu kipindi cha Yesu. In this generation anataka aiondoe kabisa nguvu ya uzao wa kiume isiwepo. I declare in the mighty name of Jesus Christ. Sisi tulioko hapa na wanaoniangalia online na nyumba zetu, hii kitu tunajiepusha nayo in the mighty name of Jesus Christ. Nasema wanaume wapate heshima. Nasema wanaume wapate heshima. Wapate heshima. Wapate heshima. See, nowadays, I'm telling you, we have a lot of men ambao wanawake. And then girls wanasema hakuna wa kutuoa. Why? The devil ameondoa nguvu ya mwanaume. Ipi kwenye kufanya maamuzi? I declare in the mighty name of Jesus Christ, kila ataki ya adui kwa wanaume kushindwa kufanya maamuzi, I take it out in the mighty name of Jesus. I take it out in the mighty name of Jesus. You can take your offering. Let me bless you. Next week I'll go deeper. If you are very sensitive spiritual, utasense kuna gia fulani toka tulipokuwa tunaama mwezi wa 4 kuingia mwezi wa 5. Toka kwenye semina mlipuko, kuna kitu fulani Mungu anataka akipitishe. If you are very sensitive spiritual. Sema asante Yesu kwa hiki ambacho ulikifanya toka kipindi cha kwanza, na asante kwa ajili ya hiki ulichokifanya leo. Just mwambie tu Mungu thank you. Just tell God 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 thank you. Tell God thank you. Just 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 tell God thank you. Mwambie tu Mungu asante. Just tell God thank you. Just tell God thank you. Just mwambie tu Mungu asante. Mwambie tu Mungu asante. Mwambie tu Mungu asante. Mwambie tu Mungu asante. Just tell God thank you. Mwambie tu Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Asante, asante. Asante kwa ajili ya heshima. Mwambie Mungu asante. Just tell God thank you. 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 Nasikia tu neno hili. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. He's the one who is making a way. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie tu Mungu asante. We are done. We are done for today. Mwambie tu Mungu asante. Mwambie tu Mungu asante. Mwambie tu Mungu asante. Mwambie tu Mungu asante. I see the new level. I see the new level. I see the new level. Mwambie tu Mungu asante in the mighty name of Jesus. Mwambie tu Mungu asante in the mighty name of Jesus. Nisikilize. Receive this power. Nenda nayo paka nyumbani kwako. Ukifika nyumbani leo, ambia chumba changu, I'm the new person. Mungu amenibadilishia lugha. I'm the new person. Mungu amenifungulia njia. Ambia chumba chako ya kwamba mimi ni mheshimiwa, nimeheshimika leo kwa ufunuo ule ule wa mauti ya Kristo Yesu. Mungu amenitofautisha leo. If you are here na Mungu amekudesign katika level ya dunia wewe kuwa na sauti, receive this honor. Kuna watu 9, 9, 9, 9, 9, na watatu kati yao unaenda kuvunja rekodi ambayo kwenye ukoo aliaminika baba yako ndo ameivunja, lakini wewe unaenda kuivunja hiyo rekodi, unaenda kuivunja hiyo rekodi, unaenda kuivunja hiyo historia katika level ya dunia, kwenye level ya dunia, level ya dunia, level ya dunia, level ya dunia, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Lazaro alikufa kwa sababu Yesu hakuwepo. Mungu aliruhusu Lazaro aondoke ili Yesu apate heshima. Kuna mahali kuna gap, namaliza na hii. Kuna mahali kuna uwazi na Mungu ameruhusu uwazi kwa sababu wewe haupo, na Mungu anakurudisha. Wanaenda kukutafuta, wewe huwajui, lakini wanaenda kukutafuta. Ninafungua namba yako ya simu, ninafungua your email, wanaenda kukutafuta, na wewe ndio wa kujaza hilo gepu, wewe wa kujaza hilo pengo, ni wewe wa kujaza hilo pengo, ni wewe wa kujaza hilo pengo. I see the grace of respect.
Nisikilize. Mungu ananiambia aliruhusu wakuumize kwa sababu wale sio viwango vyako. Let them go, wacha waende. Anakuinua sasa kwenye wale wa viwango vyako. Mtaenda kusaini mikataba pamoja. Mtaenda kuongea lugha moja. Go far, go far. Nenda mbali in the mighty name of Jesus. Nenda mbali in the mighty name of Jesus. Uta experience tangible miracle. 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 Uta experience miujiza yenye kushikika. Receive, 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 receive. Nisikilize watu wa Mungu. Hamnaga siku ngumu kuja kama Wednesday. Lakini Mungu alikupa nafasi ya kuja Jumatano ya leo. Ni Mungu ambaye anavyokuondoa nyumba hii ya Mungu siku ya leo, anakuvalisha vazi la heshima. Nisikilize, if you are here, wamekuwa wanakuroga, wanakuchezea michezo ya giza. Nisikilize leo. Tumia imani yangu na neema nilionayo. Popote utakapoenda kukanyaga, hawataona mapepo yao. Wataona uwepo wa Mungu ulioko kwako. Are we in agreement? Jina lako lilindwe kwa nguvu ya jina la Yesu. I say, I speak protection kwa jina lako. I speak protection kwa jina lako. Jina lako lilindwe kwa damu ya Yesu Kristo. Nisikilize, Mungu anaenda kutufungulia njia na milango ambayo mipango ya matokeo itatufuata mpaka kwenye vinywa vyetu. Yaani ni sisi tu kuachama mambo yafunguke. Imekuwa kwako in the mighty name of Jesus. Imekuwa kwako. Nisikilize, Mungu anakuinulia mtu wa mataifa kabisa. Mwingine ambaye hata humjui kabisa. Na mwingine ni mtu ambaye sio mataifa ameokoka. Atalisimamia jambo lako. Atalisimamia jina lako mpaka huo mpango upitishwe kwa ajili yako. Are we in agreement up to now? Are we in agreement up to now? I bless your offering today. I bless your offering today. May God receive your offering today. Mungu aipokee sadaka yako. Amen, amen, amen. It is done. May Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. It is done for you. We can go home now.